Ikiwa ni siku moja tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza kufuta zuio la mikutano ya vyama vya siasa, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro kimepongeza hatua hiyo, huku ikivionya vyama vya upinzani kufanya siasa za kistaarabu na zenye kufuata sheria za vyama vyao na sheria za nchi kama ambavyo wameelekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Akizungumzia hatua hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Patrick Boisafi amesema hatua hiyo ni ya kiungwana na yenye kuamsha upya siasa zenye ushindani ambao utachochea maendeleo katika taifa kupitia siasa. Hivyo wanapongeza hatua ambayo imechukuliwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kufungulia mikutano ya hadhara. Amesema wamejipanga kuhakikisha wanajibu hoja zote zenye kupotosha umma na kuendelea kueleza yale ambayo serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeyatekeleza katika kipindi chake cha miaka miwili.
Kwanza, jana alifungua ukurasa mpya wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Kakubali kukaa, kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani, kujadili mambo mbalimbali kwa maslahi ya Watanzania bila kujali itikadi, ikiwa ni hatua nzuri ya kuleta utengamano wa kisiasa ndani ya nchi yetu. Lakini ya pili, kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya upinzani ili kukuza demokrasia, kuruhusu serikali ikosolewe. Yeye yuko tayari kama rais na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tupate mawazo, fikra mbadala katika kushughulikia changamoto za wananchi, kuendeleza nchi. Hii ni pamoja na kuonyesha ukomavu wa kisiasa kama ambavyo rais aliona na akaunda timu, na timu hiyo imefanya kazi nzuri sana iliyomridhisha, ndio ikapelekea akutane na viongozi vya vyama 19 ambavyo vina usajili wa kudumu. Ameonyesha yeye ni muumini wa kweli wa demokrasia anayeheshimu katiba, kanuni na sheria. Aidha, ametekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025 juu ya kuendeleza amani katika nchi na ujenzi wa taifa la kidemokrasia. Kwa hakika, uumini wake katika siasa za maridhiano kama njia ya kujenga umoja, mshikamano wa kitaifa ni jambo ambalo limemgusa kila Mtanzania na limewagusa pia hata jamii ya nje ya Tanzania. Lakini jambo la nne, ombi kwa vyama vyote vya siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama hicho, tutekeleze kwa vitendo maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya siasa zenye nidhamu, siasa ambazo hazina mchanganyiko, siasa ambazo hazina matusi, siasa za kujenga Watanzania, kuonyesha Watanzania tumekomaa kisiasa, kuonyesha Watanzania kila Mtanzania anawajibika kuitumikia nchi yake na sio nchi imtumikie peke yake. Tuna vyama ambavyo vinashindana na Chama cha Mapinduzi. Kila chama kina utaratibu na mipango yake juu ya chaguzi. Sisi namba moja tunaitekeleza ilani ambayo tumeiuza kwa wananchi mwaka 2020 mpaka 2025. Yale yote yaliyobainishwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tumeyatekeleza. Na katika kuyatekeleza tunataka na hawa ambao wa vyama vingine kama Watanzania waonyeshe nia ya kuhakikisha kwamba ilani hii inatekelezeka kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Tukijenga barabara, hatujengi barabara ya Chama cha Mapinduzi, tunajenga barabara ya Watanzania. Tukijenga barabara, hatujengi barabara kwa ajili ya Chadema, tunajenga barabara ya Watanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania ana wajibu wa kutosha kabisa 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 Kuhakikisha kwamba anasaidia kuwaletea Watanzania maendeleo. Lakini kitu cha msingi, tumeingia kwenye mfumo huu. Ndio maana katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anataka siasa za kistaarabu. Na kuna mahali alitoa kama kichekesho, lakini ndio ukweli. Anasema mkifanya mambo yeye anaweza akawa muumini akawa mkimya, lakini wale chawa wake wale wanaweza siridhike, si ndio? Sasa sisi hatutaki kufikiria kuna chawa, sisi tunataka kufikiria kuna Watanzania ambao wako tayari kushirikiana na serikali iliyoko madarakani kujiletea maendeleo. Sisi hatuogopi kwamba wao wamepata nafasi ya kuingia kwenye mikutano ya hadhara. Wakiingia kwenye mkutano wa hadhara, na sisi tunaenda kwenye mkutano wa hadhara. Sisi hatuendi kubishana nao, sisi tunaenda kuwaambia Watanzania tumewafanyia nini mpaka hapa tulipo na tunakusudia kuwafanyia nini. Hatuendi kubishana kusudi kujibu hoja ipi, hoja hiyo hazipo.